Mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, katika mwendelezo wa kujuzana mambo tofauti tofauti, leo tuko na kijana hapa, nitakujuza ni nani akuweza kufahamu mambo tofauti tofauti. Yeye kama kijana kwa nini amejikita sana kanisani? Kwa umri alionao, ana karama nyingi. Miongoni mwa karama alionao ni mtumishi, unaweza ukamweka kama mwinjilisti kwa sababu kuna mafundisho anatoa. Pia unaweza ukamweka kama mwalimu wa praise, na pia amekuwa akiongoza praise kanisani katika kanisa la TMRC chini ya Kuhani Chacha. Mimi ni Steve Mathias, hakikisha unatazama mwanzo mwisho, subscribe na mambo yanakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Heri sana mtumishi.
Salama kabisa.
Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Musa Lucas Mwachali. Ni Muhehe. Namshukuru Mungu kupata neema hii. Yes, so niko hapa namshukuru Mungu na mimi ni mwenyeji wa Dodoma. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu pia kuweza kufika hapa na niko hapa kwa mtumishi wa Mungu.
Vijana wengi imekuwa ngumu sana. Sisi kama vijana nawakilisha na vijana wenzangu ambao tumekuwa wazito kusimama kwenye njia nzuri kwenye upande wa kidini. Wewe umewezaje kwa umri kama tukikutizama unaonekana bado kijana mdogo, lakini sisi tunashindwa kupita kama nyinyi mnakopita. Kuna siri nyingine labda ipo nyuma ya pazia sisi hatufahamu?
Ya kwanza niseme hii ni neema na namshukuru Mungu kwa sababu ya kunifanya nitoke miongoni mwa vijana wasiofaa nionekane nafaa. Cha kwanza niseme Mungu ndiye mwaminifu aliyenifanya mpaka niwe nimekuwa hivi, na hii inawezekana. Inawezekana kwa yoyote kupata hii neema. Kwa nini nasema inawezekana? Maamuzi ya maisha, kuishi maisha unayotaka ni uamuzi wa mtu. Na kama ni uamuzi wa mtu, basi inawezekana kuwa kama mimi niliyetoka miongoni mwa watu wasiofaa nikaonekana na mimi katika nuru ya Kristo Yesu. Yes, so ninamshukuru Mungu kwa sababu nilipata hii neema kupitia dada yangu mmoja anaitwa Vanessa Lucas Mwachali, ni dada yangu wa tumbo moja. Nilikuwa nyumbani mkoani. So akaja akanipigia simu niende nikafanye kazi jiji la Dar es Salaam. Wakati nikifanya kazi jiji la Dar es Salaam, ikatokea akaniambia twende mara moja kanisani. Akasema kumbuka ya kwamba ilikuwa ni siku ya katikati ya wiki, zikiwa zinafanyika ibada za katikati ya wiki. Wakati ameniambia hivyo nikasema kumbuka, lakini sisi huwa tunaenda siku ya Jumapili tu. Kwa mantiki hiyo nilikuwa nikisali kanisa la Roma ni Katoliki. Wakati nimeanza kwenda hiyo siku ya kwanza naingia kwenye hilo kanisa, kiukweli nikawa niko kama siko, kwa sababu sio mazingira niliyozoea. Wakati nikiendelea kuendelea kwenda mara moja moja, ndivyo navyozidi kuzoea na kuipenda ile kitu, kuipenda hii huduma. So namshukuru Mungu nikaendelea, na nilivyoendelea siku kadha wa kadha, nilikuwa ni mtu ambaye nikiimba nyimbo hizi za Bongo Flava, japo sijawahi kurekodi, lakini nikawa naimba, napenda kutunga hizo nyimbo. So wakati nikiwa naendelea kutunga hizo nyimbo, wakati nimepata hii neema ya wokovu, nikaanza kubadilika kidogo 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 kidogo, kubadilisha kuimba kuimba hivyo. Nyimbo nilizoanza kugeuza zile nilizokuwa nikifanya, nikaamua kuachana nazo, nikaanza kumtumikia Mungu.
Binafsi ilikuwa ni kipindi gani ama ni mwaka upi pengine kama kumbukumbu ziko vizuri?
Nakumbuka mwaka wa kwanza ambao nimeanza kupata hii neema ya wokovu, nimeanza mwaka 2015. 2015 ndipo nimeweza kuanza, na kutoka wakati huo mpaka sasa sijawahi kurudi nyuma.
Sasa hivi uko na kofia tatu.
Yes.
Wakati tumefika kanisani hapa TMRC Masumbo Miembe Mitatu, tulikokuta ukitoa somo.
Yes.
Pia baada ya kuzungumza mawili matatu na wewe umetuambia pia ni mwalimu wa praise na pia umekuwa ukiimba Hizo nyimbo za praise. Ilikuwaje kwaje?
Namshukuru Mungu kulingana na hivi vyote unavyoviona vinapatikana kupitia neema ya Mungu. Kwa mantiki hii ninavyozungumza ya kwamba nilikuwa mwanzo kabisa nilikuwa nikiimba nyimbo za Bongo Flava. Kwa hiyo ile roho ya uimbaji bado ikaendelea kutembea. Na wakati nimekuja huku ile roho ikaendelea kutembea ya uimbaji. Nilichobadilisha tu ni kutoka kwenye Bongo Flava kuanza kumtumikia Mungu. So wakati naendelea kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa kweli niliendelea kubadilika siku hadi siku, kuonekana naendelea kusoma hadi maandiko. So wakati naendelea kusoma maandiko ile roho ya kuanza kutumika kwa nafasi nyingine tena ya mahubiri ndipo ilipoanzia. Yes, kwa hiyo nilianza kwa kuanza kuimba. Baada ya hapo ile roho ya uhubiri ndiyo ikaingia ndani yangu.
Sawa.
Yes.
Unatushauri nini ama unawashauri kipi wale vijana ambao tukikutizama umri labda tunaweza tukawa tunalingana ama umetuzidi kidogo ama tumekuzidi kidogo, lakini tunashindwa kupita kama njia ambayo umepita. Sisi tumechagua kupita njia nyembamba, kwa sababu kuna njia nene na nyembamba.
Yes.
Hasa sisi tumechagua kupita njia nene. Unatushauri nini?
Mimi naweza kusema ushauri wangu ni kwamba majira haya na nyakati tulizo nazo unaweza kubadilika. Na unawezaje kubadilika? Au kijana unayenitizama unawezaje kubadilika? Ya kwamba unaweza kubadilika kulingana na ule mfumo unaoishi nao. Na unaweza kupata hii neema ya wokovu kupitia maisha unayoyapitia. Neema ya wokovu kwa mtu huwa inakuja pale Mungu anapokusudia kwa mtu hiyo neema imwijilie. So nikwambia kwamba inawezekana kubadilika kwa sababu mimi mwenyewe sikuzania kama nitakuwa kama hivi nilivyo. Ila ni neema ya Mungu. Na pia usijitahidi sana, najua kweli zinaweza kuwepo dharau au majivuno, lakini watu hawa wa sasa hivi watu wengi sasa hivi wamekuwa vijana wameanza kubadilika. Naamini ya kwamba na wewe unayenitizama unaweza kubadilika, au ninayesema na wewe kwa sasa unaweza kubadilika. Ya kwamba watumishi wengi sasa hivi wamekuwa wakizunguka mitaani wakisema. Kwa hiyo wanaposema jaribu kufikiri ya kwamba kwa nini hawa watu wanazungumza mara kwa mara, huku kuna nini? Ndipo inawezekana kubadilisha mfumo ya maisha ulio nayo ukaingia kwenye maisha ya wokovu.
Nikikusikiliza kama namuona mchungaji hivi, pengine siku za usoni tutarajie kumpata mchungaji kupitia wewe.
Ya, ni kweli mimi ni mtarajie na inawezekana na project za kuwa uchungaji mimi ziko tayari na ni very soon mtaona hichi kitu kitakuwa sawa na mambo yote yatakuwa vizuri.
Wakati tunaanza umetuambia wewe ni mwalimu wa praise. Tupe ka kionjo kidogo ka praise tuone. Kidogo tu kipande chochote.
Okay. Kuna nyimbo moja inaitwa Haufananishwi, Boazi Danken. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Kwa nini nimekupa nyimbo hii? Mungu anaweza kugeuza maisha ya mtu kuwa ushuhuda na ukawa ushuhuda mzuri. Kama ulikataliwa, inawezekana Mungu kugeuza. Mungu yeye anafanya mambo ambayo wanadamu hatuyawezi.
Mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, tungetamani kujuzana, kuelekezana mambo mengi. Muhimu hakikisha tuna subscribe na una turn on notification wa kwanza kuweza kufahamu kila kinachojiri kutoka kwetu. Umemsikia kijana mwenzetu hapa amemaliza kwa ile haufananishwi na kitu kingine. Maisha yetu ni kama shuhuda. Mimi huwa najifananisha kama na kitabu.
Hicho kitabu jukumu la kuandika kurasa unalo wewe mwenyewe. Unaweza ukachagua kurasa zako ziwe na ukurasa nyeusi ama kurasa nyeupe ama zichanganyikane kurasa zote, alafu mwisho wa siku utupe kurasa moja ambayo itakuwa story ama itakuwa ni ushuhuda tosha. Mimi ni Steve Matias.